Karibu mtazamaji wa Ako TV katika session ya mahusiano, na lengo la kukualika hapa ni kujifunza mambo mbalimbali ambayo yanahusiana na mahusiano ya kimapenzi, lakini pia mahusiano ya ndoa na masuala mbalimbali ya kijamii. Leo hii karibu nikualike katika kujadili mada ambayo ningependa nikujulishe kwamba sheria 10 za kulinda uhusiano na mwenza wako. Sasa inawezekana unaishi na mwenza wako lakini hufahamu sheria 10 za kuishi na mwenza wako ama kudumisha na kulinda uhusiano ulionao. Kabla hatujafika mbali katika somo letu, naomba uweze kusubscribe, like pamoja na kushare account yetu ili basi uendelee kuwa pamoja nasi pindi tunapoendelea kuweka masomo yetu hapa katika ukurasa huu wa mahusiano. Na hakuwezi kukupunguzia chochote kwa kuweza kugusa alama nyekundu chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe. Na kabla tujaendelea basi nikukumbushe pia unaweza ukachangia maoni yako hapo chini kwenye eneo hilo la comments, na wewe pia uniambie uko unajifunza kwa kiasi gani somo hili. Na kwa kuanza basi, kuna kanuni ama sheria 10 za kulinda uhusiano na mwenza wako. Inawezekana unaishi tu na mwenza wako hujui sheria hizi 10 ambazo ukizifanyia kazi katika mahusiano uliokuwa nayo unaweza ukatengeneza mahusiano ambayo ni bora zaidi. Sasa sheria namba 1 ili kukuza ama kulinda uhusiano wewe na mwenza wako, kwanza chunga sana ulimi wako, daima sema machache kuliko unavyofikiri. Inawezekana pia unapitia challenge nyingi sana wewe mtu ambaye upo katika mahusiano. Kuna baadhi ya wanawake ambao wana maneno mengi sana, wanazungumza sana kuliko vile ambavyo inatakiwa. Sasa unakuta mwanaume kakosea kidogo tu, mwanamke unakuwa na ulimi mkali, unatoa maneno makali. Sasa endapo utashindwa kujidhibiti katika eneo hili, basi utakuwa umekiuka na umeshindwa kulinda uhusiano wewe na mwenza wako, kwa sababu ulimi utakuponza, na ukikuponza ni rahisi sana mwenza wako kufikia hatma ambayo sio nzuri kwenu katika uhusiano mliokuwa nao. Kwa hiyo chunga sana ulimi wako, daima useme machache kuliko mengi ambayo unayafikiri. Lakini jambo la pili, timiza ahadi hata kama ina gharimu. Of course hapa tunajadili kwenye eneo hili kwa sababu kuna baadhi ya wanaume ambao wana ahadi nyingi sana kwa wenza wao, lakini pindi ambapo wanapoahidi hawatimizi kwa wakati, na kama watatimiza basi ni kwa kiasi kidogo sana. Sasa hili linawavunja moyo sana wenza wetu, kwa sababu unapomwahidi mtu kitu alafu ukashindwa kutekeleza, inakuwa ni changamoto na anaondoa ule uaminifu wake juu yako. Kwa hiyo wanaume tujitahidi sana katika kutimiza ahadi ambazo tunawaahidi wenza wetu, ili kusudi maisha yaweze kuendelea na uaminifu pia uendelee kuwa pale pale. Jambo la tatu, usikose nafasi ya kusema neno linalomtia moyo kwa kila siku. Yaani kila kukicha, hakikisha hata kama unapitia changamoto kubwa kwenye maisha yako, kazi haziendi, uchumi mbaya, lakini hakikisha kila siku hausahau kumueleza maneno ya matumaini, maneno ya kumtia faraja mwenza wako. Hii inasaidia sana kwa kiasi kubwa katika kulinda uhusiano wewe na mwenza wako, kwa sababu mwenza wako atakuwa na tumaini jipya katika mahusiano aliyokuwa nayo, na litaweza kumsaidia kwa kiasi kikubwa, kwa sababu unaambiwa maneno ni bora kuliko kukaa kimya. Kumtia mwenza wako maneno ya faraja katika hali ambayo anapitia, inaweza ikamsaidia na akasimama upya na akaendelea pale ambapo alikuwa ameanguka. Lakini hili ni muhimu sana hasa pia kwa wanawake kuweza kufanya hivyo, kwa sababu wanawake hawa ndo wafariji kwa wanaume. Na hakikisha mume wako anapopitia changamoto ama anapopitia ugumu fulani, iwe kazini, iwe hapo nyumbani, lazima muweze kutiana moyo ili kusudi kila mtu aweze kuona furaha ya maisha inaendelea. Kwa sababu kama mume wako atakuwa na huzuni, anakosa maneno ya faraja kutoka kwako, ama hata we mwanamke, we mwanaume unamwona mke wako amekosa amani, unashindwa kumpa maneno ya faraja ya kumtia moyo, mahusiano yanaweza yakafika sehemu ambapo sio salama.
Kwa hiyo ili mahusiano uendelee kuyalinda, lazima uhakikishe kwamba kila siku unapata nafasi ya kusemezana na mwenza wako maneno mazuri ya kumtia moyo pale ambapo ameanguka. Lakini jambo la nne, uvutiwe na mume wako ama mke wako kwa yale yote ambayo anayafanya. Sasa inawezekana mume wako anafanya kila lililo jema kwako, lakini wewe mwanamke hautaki kulizingatia hilo. Wewe mwanamke unakuwa king'ang'anizi katika baadhi ya vitu ambavyo havina maslahi na uhusiano wenu. Sasa jaribu kuvutiwa na kile ambacho mume wako anakifanya, hata kama ni kwa muda mrefu anafanya jambo hilo, jaribu kuvutiwa nalo. Hata kama ni biashara, usimkatishe tamaa, vutiwa na biashara ambayo anafanya. Hata kama ni ya kuuza nguo mtumba, au ni kuuza duka, au ni kuuza bidhaa yoyote ile, hata kama ni ya kiwango cha chini kiasi gani, wewe simama upande wake, mtie moyo, lakini pia vutiwa na kile ambacho anafanya mwenza wako. Hili litasaidia sana katika kuongeza upendo na katika kuongeza thamani ya mahusiano yenu. Lakini jambo la tano, usibishane naye. Yaani hapa sasa ni jambo la msingi sana. Baadhi ya wanawake ambao wanaishi mahusiano ambayo waliokuwa nayo, wengi wao wanabishana na waume zao pindi ambapo wanapokwazana ama wanapokosana, wanabishana kiasi kwamba sasa ile nidhamu ya mahusiano inapotea. Sasa ili kulinda mahusiano, lazima mmoja anapokosea ajishushe, alafu aombe radhi na mwenzake pia ampe nafasi ya kumsamehe na muweze kuridhiana na mtafute suluhisho la tatizo ambalo limewasibu. Sasa kwenye eneo hili wanawake pia jaribuni kupunguza maneno, kwa maana kwamba msibishane na waume zenu. Lakini pia hata wanaume kuna baadhi ambao wanabishana na wake zao. Sasa ili kulinda uhusiano, msibishane katika matatizo. Msishindwe kuelewana, bali muweze kukaa chini na kumaliza matatizo ambayo yanawakabili, na msibishane katika jambo lolote. Mmoja anapokosea jishushe, mwingine ampe heshima yake, maisha yanaweza yakaendelea na utaweza kulinda uhusiano uliokuwa nao wewe na mwenza wako. Lakini jambo la sita, jaribu kutunza uaminifu kwa mwenza wako. Uaminifu kwa maana kwamba tayari umeshakuwa naye katika mahusiano, basi hakikisha kwamba unalinda hiyo heshima aliyokupatia huyo mwenza wako. Ili uhusiano uendelee, lazima uaminifu na kuheshimiana kuweze kutamalaki katika mahusiano yenu. Sasa uaminifu unaanzia nyumbani, uaminifu unaanzia kwenye vitendo, uaminifu unaanzia pia kwenye matendo yenu ambayo mnaishi kila siku. Lazima muaminiane, lazima pia muheshimiane, muaminiane kwa kila kitu. Hili litasaidia kwa kiasi kikubwa sana katika kulinda na kuimarisha uhusiano wenu wa kimapenzi ama uhusiano wa ndoa. Lakini sheria ya 10, lakini sheria ya 7 ambayo pia inaweza ikawasaidia katika kulinda uhusiano wenu ni pamoja na kuzuia kusema kasoro za mwenza wako. Sasa inawezekana pia mwenza wako ana kasoro fulani fulani katika maisha yake, na hapa inabidi sasa muambizane kwa lugha ambayo ni nzuri, lugha ambayo itamfanya mtu asikwazike, lugha ambayo itamfanya mtu ajirekebishe juu ya kasoro hizo ambazo anazo. Sasa kuna kasoro za aina mbili, kuna kasoro za kimatendo, lakini pia kuna kasoro ambazo pia tunawakosoa wenza wetu kwamba mbona wewe uko hivi, mbona kuna vile vitu ambavyo Mwenyezi Mungu ndio amembariki mwenza wako. Sasa unapomkosoa katika vile vitu ambavyo yeye mwenyewe hawezi kuvibadilisha, hapo utakuwa unamkwaza mwenza wako, kwa sababu unampa mtihani mzito ambao hata yeye hajui ni kwa kiasi gani aweze kutatua. Sasa kuzuia kusemeana kasoro ina maana kwamba zile kasoro ambazo pia unazijua kabisa hawezi kubadilisha kwa namna yoyote ile, ndo maumbile ya Mwenyezi Mungu, hayo lazima muweze kuvumiliana. Lakini pia zile kasoro ambazo ni za tabia, kwa maana kwamba mtu anaweza akashauriwa na akajirekebisha, hayo mnaweza mkaambizana, lakini iwe katika lugha ambayo ni nzuri, lugha ambayo haitamkwaza mwenza wako. Lakini sheria ya 8 ambayo we mwanaume ama we mwanamke unaweza ukalifanya ili kuweza kulinda uhusiano na mwenza wako, kwanza uwe mwangalifu, usimkwaze mwenza wako katika hisia. Kuwa mwangalifu na kutokumkwaza mwenza wako kihisia ina maana kubwa sana, kwa maana kwamba unapokuwa katika Eneo lako lile la kiutawala pale kitandani, unapokwenda kushiriki naye tendo lile, hakikisha unamridhisha kwa kiwango cha hali ya juu. Hakikisha unamfanya anayefurahia mapenzi. Kihisia ina maana kwamba usimwache mwenza wako akiwa hajaridhika katika lile tendo. Sasa eneo hili lina umuhimu mkubwa sana kwa sababu ukishindwa kumtimizia mwenza wako haja za moyo wake katika kile ambacho anakihitaji, hili linaweza likaleta changamoto katika mahusiano mliokuwa nayo. Sasa ili kuweza kulinda uhusiano, lazima eneo hili muweze kulizingatia na kuweza kuliboresha. Hili litawasaidia sana na litaongeza upendo na faraja na matumaini makubwa katika uhusiano wenu. Lakini sheria ya 9 ambayo mnaweza mkaifanya ili kudumisha uhusiano wenu ni kwamba usijali maneno ambayo yanaelekea kukuumiza. Inawezekana pia wewe mwanamke ama wewe mwanaume kuna mtu ambaye anawachonganisha ninyi, na mtu anaweza akakuletea kauli ambazo sio za kweli, lakini akakuletea katika lugha ambayo itakuumiza kwamba fulani mwenza wako yuko hivi na hivi, anafanya hivi na hivi, ili hali sio kweli. Sasa ukitambua hivyo, manake utapuuza baadhi ya vitu ambavyo vinaweza vikaleta makasiriko katika maisha yenu ya uhusiano. Kwa maana hiyo, usijali kabisa kuhusiana na maneno ambayo yanaweza yakakukwaza kwa namna yoyote ile. Lazima uwe na moyo mgumu, moyo uvumilivu, moyo ambao hautatetereka kwa jambo lolote lile. Sasa hili linapaswa kufanywa na watu wote kwa sababu mapenzi yana pande mbili. Tunasema kama ni shilingi, basi ni pande mbili za shilingi. Kwa hiyo kuna upande wa mwanaume, kuna upande wa mwanamke. Pande zote mbili zinatakiwa zifanyiwe kazi. Kila mtu asimame katika nafasi yake. Lakini jambo la 10 na la mwisho ambalo unapaswa kulizingatia ili kudumisha upendo na uhusiano wako baina ya wewe na mwenza wako ni pamoja na kufanya kazi, vumilia na fanya mambo yote yawe ya kupendeza. Yaani fanya kazi, alafu vumilia na fanya mambo yote yawe yanapendeza. Hili lina maana kwamba umjali mpenzi wako, lakini pia ufanye kazi zako, umwezeshe mwenza wako ili aendelee kukufanyia yale ambayo ni mema katika mahusiano. Kwa hiyo mimi nikushukuru sana wewe mtazamaji wa Ako TV, mimi naitwa The King Voice. Naomba uweze kusubscribe account yangu ya YouTube, alafu kisha tutaendelea kupeana masomo mbalimbali ambayo tunakuwa tunakuandalia kila siku. Asante na nikutakie wakati mwema.